Guys, good morning to you. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for your love support. Asanteni guys, wana appreciate sana sana sana. To my returning subscribers, huwa ninasema ni asante for following my videos. Na kila wakati guys, unaona no let me support this girl. I really appreciate you guys. And guys, I'm back with another new video, but what tunashukuru sana. Make sure guys, kabla hujaendelea kuwatch hii video, piga like. Huwa ninasema piga like hii video ikapate kutembea ili ikaweze kufikia wengine guys. Hope mko fiti, mimi niko poa, ninashukuru Mungu manze. Yeah, ninasema ni asante guys. And guys, leo tu ninataka tu guys tuangalie tu pale kwa Moha Classic guys, mambo inazidi kuwaka moto. JB amekuwa JB guys. Yani guys, JB. Yani hiyo kipindi nataka tu comment tu hapo. Wewe inakufunza nini guys? Inakufunza nini guys? Yani sometimes tusikuwe tukiangalia tu vipindi na tunajaji juu kuwa huwa ziko na mafunzo. Rafiki yako ndio huwa anatani anakuwa adui wako guys. Rafiki yako ndio huwa anatani anakuwa nani? Adui wako. Anyways, isipokuwa wengine wamechukulia serious, wanaona tu ni serious, ni ukweli, sijui Moha amechomewa nyumba nini nini, Mohamed kidnapiwa na JB guys. Mimi hapo nitawaambia hiyo ni kipindi. Mohaja kidnapiwa na JB, muache kukachi ma feelings za vitu tumeona kwa TV. Anyway, kwanza nitashukuru JB juu kuna place, kuna nini, JB aliposti video kwa channel yake. Vile aliposti video sasa fani mmoja tu akachi ma feeling akaanza kukomentia JB vibaya. Sasa JB akamjibu tu guys, akamwambia tu sasa wewe kwa nini unakachi ma feeling kwa vitu zenye umeona kwa TV? Anyway, let me post that ka SMS at least muweze kuona. Ndio mjue tu guys, hapa tu tuko tu kwa have fun na kujifunza kwa vitu zingine. So ninataka kuangalia comment kisha tuendelee. So guys, hope umeona hiyo comment. Hiyo comment umeona tu ilitoka tu kwa JB mwenyewe. So usikachi ma feeling kwa hizi vitu. Hii vitu nataka tu msikachi ma feeling. Yaani wacha kukonda, wacha kukosa kukula, wacha yani ku? Ndio ni kipindi interesting, yani inaweza fanya feel vibaya, but jua tu ni kipindi vile una watch Nigerian movie. Yeah, nataka tu mimi niwaambie ukweli vile una watch Nigerian movie. Sijasema ati vipindi ni mbaya. Juu hata sisi wote huwa tuna acting vipindi na naambianga hapa YouTube vitu mingi tu zote tu ni vipindi. Sawa, ni vipindi. But wewe uko huko unakachi ma feeling. Kama saizi guys, watu wamekachi ma feeling, wametusi JB, JB amechomea nani nyumba, JB ametesa mwingine. How sure you? Guys, hizi ni vipindi. Na sitachoka kusema hizi ni vipindi. Mpende msipende, mimi niko tayari kusema hiyo ni vipindi. Juu I know what I'm talking about. Okay? Ninajua ile kitu yenye ambayo ninaongea. Sasa unapata guys, ati mtu anasema ati sijui hona sasa ameharibu nyumba ya mwingine nini nini. Guys, niko tu na swali. Kwani hiyo kijiji hakuna majirani? Tuache hivyo majirani guys. Ninataka tu muangalie tu hii nyumba vizuri kabla sijawekea tu hata ka video kidogo. Nataka tu angalie tu hiyo nyumba vizuri, oone tu hiyo nyumba venye ilikuwa mlango kama iko wazi kabla haijachomwa, vile waliingia tu hapo. Si mliona tu huko, unaona mpaka huko kwa manyasi huko kando. Which means nyumba ilibomokanga kitambo. Yaani ni ile mjengo yenye ilibomokanga kitambo, ikaharibika kitambo. So venye tu mlango ilifunguliwa uliona tu huko kwingine venye kunafanya nini kwa manyasi. Tena Ukambani ni nyumba gani inaweza kaa tu hivyo? Iko tu hivyo kwa manyasi, eh? Kwa hizo manyoka zinakuanga huko. Ati na mtu anakaa hapo ndani guys. Inawezekana guys. Anyway, kuelewa itakuwa ngumu.
Nilikutembeza the whole day, na kutembeza the whole day ikaisha. Leo tuko hapa, tumefika finally, tumefika kwenu.
TB acha kureact hivyo.
Mwenye anajaribu kupiga simu ni mjinga sana. Ni mjinga sana.
Ni mjinga sana huyu anapiga simu.
Acha kufanya hivyo. Usifanye hivyo JB. Wewe ni mtu mzima, si ni sawa?
Simu ingie flight mode. Ah, mimi si mtu mzima.
Nipatie time bro. Acha kufanya ni kama unataka nijipate kwa hiyo situation.
Mimi si mtu mzima hapa. Mimi si mtu mzima ikifikia hapa.
Si ni sawa?
Ah, nimeamua kukuwa mtu mdogo.
My mom nilikuwa najaribu kujenga hii nyumba.
Okay, mimi nimeamua kuwa mtu mdogo.
My mom nilikuwa najenga hii nyumba. Si ni sawa?
Hainihusu na sijakuulizia.
Acha nikwambie ukweli. Si ni sawa?
Sijakuulizia mwenye alikuwa anaijenga.
So utakuwa cursed bro.
What I know is
Utakuwa cursed walai.
that hapa ndo unaita home. Nairobi unaishi maisha fiti, kazi yako ni kuflex na madem, kuvaa fiti, kutembea huku na pale, kutembelea gari zinakaa poa, kununua simu za bei, kununua kamera za bei, lakini huwezi lipa watu na huwezi ishi hapa.
Utakuwa cursed.
Yaani msee uko na kwani ulipangi watu na hiyo pesa unafanyia nini? Si hadi ungejenga nyumba.
Acha kukaa ni kama una.
Sina kuuliza, ulipangi watu.
Acha kukaa ni kama ni watu wa gani?
Au kunilipa for 2 years.
Ni watu wa gani?
For 2 years.
JB, nimekuwa kwa life yako.
For 2 years.
Hata kama sikukulipa, kitu nilikufanyia ni kubwa sana kuliko payment.
Being in my life means nothing. Being in my life means nothing kama hukunisaidia.
Let me tell you this. Si ni sawa?
Mi by that feel kama ulinisaidia.
Acha kunitreat hivyo mimi ni mnyonge. Si ni sawa?
Wewe si mnyonge. Wewe si mnyonge.
Nikijaribu kupiga nduru hapa hivi utakatakatwa na mapanga bro, watakufanyia venye wanaweza kufanya.
Supige. What are you waiting for?
Si ni sawa? So acha kufanya hivyo bro.
Tuko Ukambani msee.
Si ni sawa? Acha kunifanyia hivyo.
Tuko mahali tuko msee, sawa?
Kuwa na roho ya utu bro.
Tuko mahali tuko msee, na mi piga nduru.
Tafadhali. Mimi ni mtoto wa mtu bado. Si ni sawa? Mimi ni mtoto wa mtu bado.
Juu mimi ni mtoto wa ng'ombe.
Acha nikwambie tu ukweli.
Juu mimi ni mtoto wa ng'ombe.
Si ni acha kunifanyia hivyo. Hii ni kitu siwezi kufanyia.
Sina kuuliza. Juu mimi ni mtoto wa ng'ombe. Unajua tuna waste time hapa hivi na wewe.
JB wallahi tafadhali.
Hii nyumba ninachoma msee. Hii nyumba ninachoma.
Chome hiyo nyumba. Wala utakuwa cursed wallahi.
Ninachoma, I need that gas.
Utakuwa cursed. Mazi cheki.
I need that gas. Hii mafuta hii nyumba ninachoma msee.
Wala usichome bro. Cheki, please wallahi.
Hii nyumba ninachoma msee. Hii nyumba ninachoma whether you like it or not. I'm burning this house. I'm leaving nothing. I'm leaving nothing.
Hope mmeona sasa hiyo video tu vizuri. Si mnaona tu venye wameingia tu vizuri wakafungua tu hiyo mlango, huh? Alafu tena ushago Ukambani sana sana nyumba kama hizo huwa zinatumikanga kuchoma bricks. Hizo matofali za kujenga nini? Za kujenga nyumba. But sasa hiyo nyumba si ati ni nyumba ati ya Moha alikuwa anakaa ndani, sijui ni shosho yake alikuwa anakaa ndani. No. Nataka tu tuelewane, no. Hiyo nyumba okay, ejai mtu. Hiyo ni nyumba ilizeeka kitambo, nekaanguka side moja. So walibadilisha hiyo nyumba juu pale kuna mlango. But imaanisha ati hiyo ndio nyumba ya Moha. No. Imaanisha ati hiyo ni nyumba ya Moha. Hiyo sio nyumba ya Moha. So guys, saa zile tu tunakachi ma feeling kwa vitu zingine, support tu kipindi kwa kupenda kwa support tu kipindi, but wacha kulia. Mimi najua ile kitu inanibo ni ile macho zenye watu wanalia, watu wani wamekachi ma feeling manze. Watu wanakachi ma feeling kwa vipindi. But ukifuatilia hizo vipindi ziko na mafunzo guys. Ziko na mafunzo. Wewe wacha kulia, but jifunze. Rafiki yako ndio utani anakuwa adui wako. Na maboys muwasupport. Mimi sijakataza kuwasupport, lakini wasupport kwa kupenda, sio kwa kusema ati sasa ati amefanya nini, ati amechoma nyumba ya mwingine nini. No. Hey, nyinyi mnajua ushago kweli? Nani mwenye anaweza vamia boma ya mtu aanze kuichoma hivyo? Hey, hey. JB hata angekuwa hai sahi. Imagine JB angekuwa hai sahi. Vile watu wa ushago wanajua tu wanakuanga na umoja. Eh? Hata nyinyi mkiona sasa ni nyumba gani hata haina hata compound hata kidogo. Shwari. Na mnaambiwa sasa hiyo ndio nyumba ya Moha na shosho yake aje sasa. Ati sasa hiyo ni nyumba ya Moha aje. No. Mwache kukachi ma feeling, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo sio nyumba ya Moha. Mimi nimewaambia mwangalie tu vizuri, mrudi tu pale kwa video ya Moha mwangalie tu vizuri. Vile tu akifungua tu hiyo nyumba kuingia ndani, utaona tu unaona huko kwenye ukuta ingine iliangukanga kitambo. Hiyo ukuta iliangukanga kitambo, hiyo nyumba ikai mtu. Na nani mwenye anaweza riski tu kukaa kwa hiyo nyumba imezingirwa na msitu? Aoni tu hiyo nyumba tu yote imezingirwa na msitu, kote tu kumejaa tu msitu. Manyoka nazo. Anyway, juu nyinyi hata mkiambiwa mnaonanga tu ati sijui ni vitina nini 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 nini. No, hapa hakuna cha vitina. Sawa. Sawa. Moha mwenyewe mnaona tu ana, kwani Moha mnataka kuniambia ana nguvu ya kutimua ambia akimbie JB? Unataka kuniambia Moha akikimbia JB anaweza mchika?
Me, I know those two people. Uko sure Moha akiamua kutimua mbio kama ni ukweli, JB anaweza fikia hata Moha? Moha anaambia kuja, anakuja. Moha hata watu wakipita mbona apigi nduru hata asaidike? Anyway, ninyi mwenjoy tu kipindi. Mwenjoy tu kipindi, kipindi ni tamu, hatukatai kipindi ni tamu, kwanza iko tamu. Mimi kwangu kwanza iko tamu. Huwa mimi nina fall by then na watch juu iko tamu. Iko tamu. Lakini kukachi ma feeling mwanza kutusi we mwingine. Sasa kama sasa JB anapitia magumu ya matusi, lakini yeye hata ana shida. Yeye ana shida, bora tu yeye anajua tu ako kwa mchezo yake. Kuna watu, wacha tu nikwambie, unaona JB na Moha hao ni watu wenye hawezi kosana.
Usilete pale hakuna wasee bro.
Acha ni kuexpose watu wajue ni mjinga unanga akili. Nairobi unaishi maisha fiti, lakini ona nyumba unaishi ushago.
Ni sasa simama, acha nikwambie reality.
Aya, tukulane vita.
Ni sawa.
Tukulane vita.
Umefanya kitu hadi nani?
Sinakuuliza, tukulane vita.
Umefanya kitu hata nani hawezi nifanyia kwa life. Ni sawa?
Tukulane vita, si ndio?
Ni sawa. Fanya hivyo bro, ukiambiwa bro.